Mwingine aulize mwenzake, lakini vile wewe unaelewa na ile mambo ya yule mzee. Unaelewa na ile mambo ya yule mzee. Mimi naelewa. Na uko miaka ngapi hapa? Tulianza na yeye, ai basi. Na basi wewe unamuelewa. Bwana asifiwe sana. Mimi ni kitu kidogo tu ninakufundisha. Na wewe unipatie masikio yako. Ukishasikia kwa masikio, upokee kitu ipelekwe kwa roho. Weke imani. Muujiza ufanye nini? Tende. Sasa hapa Biblia inasema kwamba ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Hakuna neno lolote tutakaloweza kukataa kuomba na Mungu aweze akose kufanya. Maana ni ahadi zake. Yeye mwenyewe amesema ombeni na mimi mtafanya nini? Ombeni niwapatie. Ama Biblia inasema nini? Hapa inasema nini? Tafuteni mfanye nini?
Tafuteni nanyi mtaona.
Sasa kidabila chabego na ba lolenyi na nyumbe chabona. Sasa kama utafuti utaona vipi? Haleluya. Kama utafuti Mungu utaona Mungu lini? Utapata nguvu ya Mungu lini? Utapata roho wa Mungu lini? Utajua huyo Mungu kamili lini? Ndio unaona watu wengi wanateseka na manabii za uongo. Na nabii wa uongo ni mjanja. Saa yote simu, halo dada. Kwa laga ya haine kwa hai ikonela lodeshiro kwa vingwa na chufu. Nibone dada haraka. Lishe rinjero chufu. Bwana Yesu. Narudi akulize ngara peleka fani kwa chifuka kanguku kangi kundwa emaki. Sasa kwani unafikiri wako rahisi? Si rahisi. Na wale manabii za uongo kama hujui wako connection na waganga, wanakumonta kila mahali unapoenda. Hata ukipata pesa ile mizimu itajua. Simu nafanya ndrr, tayari amekupigia. Hai dada. Kusegorete dada. Bwana aso. Hey. Hey, ukinitumia kindo sukari. Ile mizimu imeshajua. Unanipata? Unaenda ati unatafuta mtoto. Anaenda anachukua nini anakupiga nini? Tumbo katika jina la Yesu. Anatoa hivyo anapiga anajipigia hapa. Anko afunga meso kuona kitu. Katika jina la Yesu na anajipigisha kwake hivi. Hivyo ni basi. Eh? Sema hata huwezi pata mimba. Na yeye unajua ameshaitoa ameiweka kwake. Mwingine akikuja, yai dada nasikia. Wote tayari amenukiwa na pesa. Dada nasikia. Kama Mungu anazungumza utoe 20,000. Mtoto ndio huyu huyu. Hey. Na namuona umemshika dada. Sasa unajua atatoa wapi? Sasa alichukua wako akaweka hapa. Anachukua sasa anambandika yule. Pokea dada. Pokea dada. Ni wa kiume. Ni wa kiume. Na hata waanguke wote boom. Ndio amke. Na kweli yule dada apata mtoto. Na saa nyingine huyo huyo anaombea watu, yeye hana mtoto. Ametoa ya yule ameweka hapa. Yule umebaki kavu. Yule amekuja kutoa 20,000 ndio waniangalia, naambia na wanabadilishaga hivyo. Sasa wewe ukitaka ai mwenye ndani nenda kawekelea mkono yule dada, ai yule dada ni mtu wa Mungu kabisa. Lakini kuna mtu amelia hapo. Kuna mtu ame. Sasa hebu endelea hapo mbele. Hiyo hiyo mstari.
Unasema usiende 8, hiyo hiyo 7. Ombeni.
Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Hapo, haleluya. Bisheni. Pengine wewe unaomba lakini bado hujabisha. Mama Mazozo, wewe unaombaga lakini bado hujafanya nini? Hujabisha. Hiyo ndio sasa siri iko. Ukishaomba na utafute, alafu ufike kituo sasa ubishe. Yule umemuomba kuna store. Haleluya. Yule umemuomba kuna nini? Kuna store. Ama hiyo Biblia inasemaje jamani? Ukigonga utafanya nini?
Utafunguliwa.
Utafunguliwa. Sasa pengine bado hujafika katika mlango wa kufunguliwa, bado unapigaga makelele hapa nje. Bana tenda. Yaani ile nilikuwa naambiaga wengine, sema hey, naomba maombi mpaka unasumbuana na Mungu. Bana, kama hutatenda sitajua kama wewe ni Mungu wangu. Bana, tusiaibishe jina lako. Bana, tenda Bwana. Lakini bila sema nini? Gonga. Go? Sijui kama Madamu Akilili. Unajua kwamba watu wanaomba sana na pengine yani kwa sababu ya Mungu tu, Mungu. Yani ile neema tu. Mungu anakuja anasema, huyu mama baraka zake ziko hapa. Anaomba hapa nje. Ametoka makamasi anaomba ati apate muujiza. Na hapa bado kuna haleluya.
Amen.
Kornelio aligonga na akaomba, na alipoomba na alipokuwa anapiga mlango wa mbinguni, Biblia inasema kwamba malaika akashuka akakuja na ripoti. Akaambiwa, nenda muangalie huyu mzee yuko kwa madhabahu hapo anaomba. Na wewe ndio mwambie je, maombi yake imefika na sadaka zimefika. Lakini kuna jambo moja bado hajatimia. Haleluya. Unajua kuna baraka zingine hata kama zinawachiliwa mpaka upate mafundisho. Kama dada mmoja alikuwa amebarikiwa gari ya pesa nyingi sana. Kaja nayo akaja kuweka kwa nyumba. Mpya tu. Haya si gari inatembea, haya inatembea, lakini kwa ukoo wetu hakuna mtu ameshawahi kununua gari. Sasa mpaka nivunje madhabahu. Haleluya.
Amen.
Sasa mlango kama imefunguka, kuna baraka zako wewe Mungu hata yani usumbuki. Kama mlango imefunguka. Koka andenyi. Haleluya.
Haleluya.
Mlango umepiga na imefunguka, uko ndani sasa. Kama ni hii, Mungu anakuambia si ulikuwa unaombaga hii. Hey, hey, hey. Kama siku ile mama siku ile ulilia machozi, yani furaha kabisa. Gari ilikuja ikasimama gi. Kuangalia ni mtoto wake anashuka. Nashuka na watu wa kazi, naweka moto. Naleta rangi. Mama una simu, simu ndio hii. Hai. Nani? Ni bado. Nakumwona. Hey. Ai. Ai, mlungu kwa hii. Bwana sasa. Siku hiyo yani unagonga mpaka mlango unafungua. Tulihubiri hapa nikawaambia sasa hata mama watu usijaribu kupigia mtoto simu. Unajua watu walikwazwa hapo sana. Ama Eh? Daddy, watu walikwazwa sana. Naambia usipigie mtoto simu. Naagiza mtoto ataleta vitu. Yeye ndo atapiga simu. Yeye kwanza ndio ataku. Usipigie mtu yeyote simu. Mungu anatuma Mungu. Watu walitoka na ushuhuda. Mwingine alifika nyumbani akapigiwa simu. Wewe, nasikia mtoto amepita. Najua huna kitu. Angalia simu. Nimetuma kitu kidogo hapo. Kuangalia ni 10,000. Bwana asifiwe sana. Mwingine alileta ushuhuda wake hivyo hivyo. Oh, sijui nini. Sijui nini. Ndio sasa muujiza wa mama ukakuja sasa. Sasa hii anaona taa. Na chaji simu yake pale pale. Na hakutarajia. Nilimwambia mama, we gonga ufunguliwe, ufike mahali kuna baraka. Hata usumbuane na mtoto. Mara nyingi mimi huwaambia watu. Kwa hiyo si uko na watoto sasa saa nyingine unasema, Bwana asifiwe sana. Mimi najua watoto wako na kina Mwasare, wako na wajukuu zangu nini. Sina shida. Si mpaka nimpigie simu. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama tunaomba Mungu aliye hai, tunaomba Mungu anayezungumza. Mimi huambia watu, mimi huwa naombaga Mungu anayezungumza. Na hapa anasema wewe gonga utafunguliwa. Ama?
Yes.
Na ukishagonga, ukishafunguliwa, kuna kitu ambacho shida zako zitaisha. Manake kila kitu kiko hapo. Umeingizwa store ya Mungu. Kama ni pesa ziko, kama ni dhahabu, kama ni nguo zilikuwa hakuna ziko, kama ni nini na nini, hakuna chochote. Kama ni school fees utakuta bahasha pale, maana umeshaingia. Unajua wapendwa, nataka uinue huyu Mungu, umwelewe ni Mungu aina gani.
Amen.
Haleluya. Wale watu wako karibu na rais wetu hawapigagi simu. Ama? Ama dadi alikuwa anapigaga simu? Sasa watu wanapigiwa simu. Wewe kwani mmekula? Gari zenu ziko na mafuta? Nendeni petrol station fulani. Kila mtu ako na kadi yake. Yes sir. Basi. Ama? Bwana asifiwe sana. Sasa kama sisi ni wana wa Mungu, mfalme wa wafalme, kama umeshajua hii siri, umeingia, umegonga na ukaingia. Sasa ni wewe usimame. Haleluya. Ni wewe ufanye nini? Usimame na uelewe ni Mungu aina gani unayeomba. Mungu aliye mkuu, Mungu aliye na uwezo, Mungu aliye na mamlaka, Mungu aliye na ushindi, Mungu anayeokoa, Mungu anayeponya, Mungu anayebadilisha wakati. Piuni valaida la might and binia, feloba, shendel and laminia. Yaani Mungu anayeshuka na kubariki watu. Mungu anayeshuka na anaponya viwete. Mungu anayeshuka na kufungua vipofu. Mungu anayeshuka na anaponya walio tasa na wanapata watoto. Huyo ndio Mungu nataka umuinue, maana umegonga na umeingia. Haleluya. Yaani Mungu anayetenda maajabu. Usione unapoteza wakati wako kwa Mungu. Siku moja nilikuwa namwambia mke wangu, mimi mpaka akasema kwa kulwa ngolo. Bwana asifiwe sana. Unajua ilifanyika nini? Mke wangu amelala akiumwa. Unajua huko hakuna magari. Kutoka Ashade Koge nini waliponto mpaka kucha ni masanga mangapi? Masaa mawili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivyo mama, nasikia Mama Mary, nimeambiwa na Mungu kesho kuna watu wanatakiwa kwenda kuombewa, na kuna Mungu amenifunulia kabisa naenda kuponya kiwete. Sasa nitangojea mke wangu nimzalishe ama manake huko ndio mimi mwenyewe ndio mkunga, ama nitaenda kwa hiyo kazi nimetumwa. Nikakaa hivi nikajisikiza, Mungu unasema aje hapa? Nikasikia sauti ikiniambia you can go now. Kamuuliza Mungu nifanye nini? Akanizungumzia vile alinizungumzia. Acha nikamchekesha dada tu. Kwani kwa vile lumwa sana. Nilipokaa hivi kidogo tu, akasema tamwa. Hivyo tayari nimezungumza na Bwana, nimeondoa ile uchu. Wacha niende kazini ndio niru. Haya dada akatulia. Si basi. Lakini anausikiza kwa mbali. Nikaenda nikafanya huduma ya Mungu nzito. Lakini kuanza kukuja sasa nikafika kama hapa na aja kwako sasa. Mama sasa mtoto amejua babake ako karibu sasa anakuja kumpokea. Nimefika hapa tu karibu. Ai sasa hata uchungu ndio imezidi, ha? Na Mungu akafanya muujiza akajifungua salama. Bwana asifiwe sana. Sasa nataka nikuinue huyo Mungu, kama utamuelewa na yeye atakuelewa. Kama utafanya kazi ya Mungu na Mungu atafanya yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Wapendwa, huyu Mungu ninayemhubiri ama Mungu tuliyemwamini ni Mungu aliye mkuu. Shida ni kwamba kasikira malago ga bandu, kisikiza mambo ya watu hakuna hatua unaweza ukapata. Tumeenda hapo mambo matatu. Nenda katika Yeremia